Naam, ni wakati basi tuingie moja kwa moja kwenye zile pitapita za kwangu kabla tuweze kumalizia mada yetu kwenye mazungumzo bayana. Na asubuhi ya leo basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Kianjege kule eneo la Kirinyaga, kina mdoa nyumba yupale, ambapo basi yasemekana kwamba kuna mwanadada mmoja wa kutoka sehemu hii alilazimika kwenda kuishi kwa dada yake baada ya mumewe kumtimua alipogundua kwamba alikuwa akiwagawia kaka zake nguo na viatu vyake. Inasemekana kwamba demu huyo aligawa viatu na suruali za mumewe kwa kaka zake walipomtembelea nyumbani majuzi, na mumewe aliporejea aligundua nguo zake zote hazikuwa ndani ya nyumba. Mkewe alikiri alikuwa amegawia kaka zake walipomtembelea. Yani itakuwaje tu? Unajua wakati mwingine ungefikiria watu ugawa mali ya mme wao ama mtu wao baada ya mtu labda kuaga dunia, lakini la kushangaza ni kwamba huyu dada ndugu zake wakuja kutembea, anasema usijali, lala tu. Wanapo spend anawapatia nguo za mme wake. Pole pole mme wake alikuwa ameenda safari, akirudi hivi anashindwa, kwani nguo yangu hii ilienda wapi, ilienda wapi? Anagundua nguo zake hazipo. Kisa na maana, kaka za huyu mkewe walikuja na mke akasema kweli walikuja hapa na hawakuwa na nguo ya kuchange, kwa hivyo nikapatia nguo zako. Surely? Okay. Who does that? Angalikuwa ungefanyaje? Kwa hiyo basi mme alikasirika akafukuza mama. Mama sasa anaishi na dada yake. Sasa ameharibu ndoa yake eti kwa kuchukua kaptula za mzee, nguo za mzee unapatia ndugu zako. Sio kuja na nguo zao. Hey, okay. Na wewe pia unafukuza mke wako juu ya nguo tu, si ununue zingine anyway. Sijui. Angalikuwa ungefanya haya. Ni katika pita pita za kwangu. Vile vile pia nikasema hapana, wachana pale. Nikavuka milima bonde, nikaenda pale katika eneo la Isinya kule Kajiado. Kuna sinema ya bure ilizuka kwenye hospitali moja eneo hili. Kidosho mmoja alipomzushia daktari alipotaka kujua iwapo alikuwa na mpenzi. Daktari anaanza kuuliza, umeenda pale wewe ni mgonjwa kivyako. Anakuuliza maswali ya ziko, anauliza sasa so and so, amejua na jina yako umempatia. Uko na mpenzi? Wewe daktari unauliza hiyo inakuhusu nini? Kama wewe si gyne, unajua unaangalia mambo ya uzazi, mambo kuna tatizo pale. Wewe umeenda pale afa utibu mtu, labda mtu ana malaria, mtu ana corona, ana kila unamuuliza mambo ya mpenzi ndio? Hai. Hai. Kwa hivyo huyo dada alimwambia utajua ujui. Alimpigia kelele mpaka wateja wote wakajua daktari ana tabia mbaya. Anyway, yalifanyika wapi? Isinya Kajiado. Dada huyo alikuwa na haki ya kumzushia daktari, na daktari naye ana haki ya kumuuliza kama ana mpenzi ama ana mchumba. Hai. Haya, nitoke kule basi nikavuka mpaka eneo la Kavisuni kule Kitui, ambapo mzee mmoja kutoka eneo hili alilazimika kunguruma kama simba nyumbani kwake binti zake walipozua purukushani wakizozania sponsor eti. Yaani wewe ni baba, umelea watoto wako vizuri, alafu unapata watoto wako wawili wanapigana na wanapigania, si wamefika umri wa kuolewa haolewi. Alafu wamefika mahali ndio wanapigana, daughters wawili wako. Na ulipo ukiangalia vizuri unapata kumbe mwenye anapigania ni jibaba fulani, tajiri fulani, sponsor. Hai, kama baba utafanya? Huyu baba ilibidi angurume kama simba akaanza kuwatandika wote wawili. Naona hiyo ni ujinga. Wasichana tujiheshimu, wazee tujiheshimu. Haya, niruhusu nimalizie kwa ajili ya muda, nimalizie eneo la Segemian kule Narok. Nifike kule Segemian kule Narok ambapo basi mhubiri mmoja eneo hili aliwachekesha jamaa fulani kwa kuwataka wachukue video kisha wamtumie wakimuona muumini wa kanisa lake akisakata ngoma ndani ya baa. Duru zinasema kwamba pasta huyo aliwakuta jamaa hao wakipiga soga na akaanza kuwahubiria akiwasihi waokoke mara moja. Hata hivyo, jamaa hao kwa kauli moja walimjuza pasta kuwa kondoo wake mmoja ni mwenzao kule Magweni. Yaani la ajabu, unajua unaenda kuhubiria watu, ukiwahubiria umwambia Yesu anawapenda, ukiwaambia vile ambavyo wanastahili kuokoka, akwambia pastor, wewe kwa nini? Mbona wacha kutudanganya? Anasema nini? Okokeni. Wanasema tuokoke kwa nini? Kama huko penye tunaendanga mnasema tuache kwenda huko. Washirika, kuna mshirika wako tunakuanga na yeye huko, tukijienjoy, tukisakata dance, tukinywa pombe. Kwa hivyo mbona unatuambia tuokoke na watu wako wako huko? Akamwambia, ha? Pastor ikabidi awaambie fanyeni hivi, mkienda huko muone, chukueni video alafu mnitumie akidansi ama akikunywa, chukueni video mnitumie.
Ni confirm, maana unaambia ni mzee wako mmoja kanisani akiwa ni wewe. Pastor alikuwa wise kuambia hivyo ama? Maana unasema kuna mmoja na pastor yeye hajui. Ai. Yalifanyika kule Narok, sijui. Wasemaje? Maoni yako yapi pale? Zidi kusemezana nami. Ni katika sehemu ya Pita Pita za Kwangu. Nami hapa VMM kipenda Victor Mado Mandala. Lipi limekubamba zaidi? Semezana nami pale. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube hapo. Tafuta Victor Mandala. Pita Pita za Kwangu ndio hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then hapa kando kuna notification bell. Click tu, itakuwa vema zaidi. Alafu share ujumbe huu, weka like, comment yako pale. Kipi kimekubamba zaidi, itakuwa vema zaidi, au sio? Napenda zaidi. Mungu akutende wema. Amen.